Na kwenye Retro Tour ndio imejidhihirisha kabisa. Hapa nasema mmegaana kupata experience ya kufanya kazi na Tala Waves kwa Diamond na nyie pia kufanya kazi na Diamond Platnumz. Lakini kwa sababu hiyo ni miongoni kati, umekiri juzi kati hapo kusema kwamba ni msanii mkubwa Tanzania na mmefanya naye katika viwango vikubwa sana.
Ni kweli.
Najua atakuwa kuna surprise amekutana nazo ambazo hakutarajia kama mngeweza kufanya. Ni nini ambacho amewaambia?
Diamond tulifanya naye kazi ya kwanza Dodoma and the outcome was marvelous, massive. Dodoma mwenyewe uliona hakuna quality kama ile imewahi kufanyika Dodoma.
For real.
Tukianzia in terms of stage, in terms of lighting, sounds, arrangements, yani the whole planning. Alafu yeye akatupa technical rider yake, akasema bwana, mimi bila VX4, bila private jet, bila madensa yangu 30 kupanda ndege, bila mambo mengi ambayo promoter mwingine alikimbia. I'm telling you, watu waliletewa dili, watu wote wamekunja, ukikimbia pale wajifanya pokei simu, kila mtu kala kona.
Yeah.
Mzigo ulivyokuja Tala Waves, tukauvunja vunja, tukakaa, tukadigest, tukasema tunaondoka nao. Diamond, it was only one call. I mean, it was just one call. Jamani, Dodoma tunamaliza, lakini baada ya kuona the outcome tukaenda na yeye Arusha. Tulipotoka Arusha, I mean before Arusha tulienda na yeye Mbeya.
Mbeya, yeah.
Vitu vilivyofanyika Mbeya, it was a sold out. Meza za milioni 5 ziliuzwa zote za milioni, yani everything was more than expectations.
For real.
Kwa hiyo sisi tukaingia sasa Arusha, na Arusha kitu kimefanyika. I said we brought international community into the local community kwa sababu tulitumia hiyo nafasi.
Yeah.
Wakenya walikuja wengi sana. So to me Diamond tayari ameshatengeneza jina la Tala Waves. As I said earlier, Diamond is one of the biggest artists in Africa. Everybody saw that he was in Morocco, he was in Paris, he was in Arusha, he was in Dodoma with TID and Tala Waves.
Yeah.
Everybody knows that.
For real.
And everybody knows the kind of job Tala Waves tunafanya. Sikudanganyi. We have huge expectations.
Yeah.
Tuna mipango mikubwa sana. Usishangae Dodoma kukawa na traffic ya barabara, watu kuja kumwangalia Fally Ipupa. Analetwa na nani?
Tala.
No, I'm not saying Fally Ipupa mkaanza kumpigia simu, najua hamwezi kumlipa.
Yeah.
Au Zombi unasemaje? We have no choice.
Yeah.
Tuliwaambia tutafanya kazi na Diamond, watu wakaona this is a joke, mtampa bei gani? What we see is what we believe in.
For real.
Ni kweli.
Na kwa upande wa Dodoma kile kiwanja nasemaga kimeshindikana, ila nyie kwa mara ya kwanza kikajaza na shughuli ikawa noma kabisa.
Sasa ukweli ni kwamba Dodoma kumbe tuna uwanja mkubwa, tuna arena yetu Chinangali, tunashindwa tu kuitumia.
For real.
Yaani Dodoma, because tukizungumzia Chinangali, hebu kuangalia kabisa geographically iko hapa karibu na airport, iko katikati ya mji, yani uwanja wa Jamhuri ule pale.
Ule pale.
Yani, I say, why can't we make good use of these grounds?
For real.
Eh?
Yeah.
Chinangali. Sasa mimi nakuambia kitu kimoja, Chinangali pale sisi kama Tala Waves hatutoki. Kuna vitu vingi sana. Mimi I have a lot to do with wasanii wa Dodoma. Yani nina stage. Tala Waves wanajua kabisa wana project ya TID na wasanii wa Dodoma na Central Zone wote, nina kazi na nyinyi.
Yeah.
Nitatumia stage hiyo hiyo, tutatumia same fund, we use the same talent and the same enforcement kuwatoa wasanii wa Dodoma.
Ya bana noma. Naomba uiongezee hapo nyama kidogo kwenye kuwasaidia na kuwatoa wasanii wa Dodoma, kwa sababu moja kati ya vilio vyao hawana kimbilio la upande wa entertainment kwa kiwango kikubwa.
Kusema kweli, wasanii wa Dodoma bwana, saa ingine wanalalamika tu.
Yeah.
Mimi niko hapa, mbona wasanii wachache sana wanifuata, wasanii watatu tu. Kuna mmoja dada mmoja wa kujiita yule anaimba singeli, Lizi.
Lizi.
Kuna watu wapya wa comedy wale walinitafuta sana, wananisumbua, hata juzi wamenipigia simu.
Yeah.
Kuna msanii gani mwingine amenisumbua wa Dodoma? Only three artists
Na kina Abi wale ulifanya nao kazi.
lakini Abi, let's say Abi. Lakini ukweli ni kwamba wasanii wa Dodoma nafasi wanazo. Dodoma sasa hivi kumechangamka. Kama miezi 2 nilikutana na Mheshimiwa Mavunde, mbunge wetu kijana, akanialika studio ambayo ameitengeneza maeneo ya Area D mahsus kwa ajili ya wasanii wa Dodoma.
Yeah.
Lakini huo wito unajulikana na watu wanajua kabisa kwamba mheshimiwa kawatengenezea studio watu wa Dodoma.
kwa ajili ya kurekodi videos na audios. Lakini mimi sidhani kwamba mheshimiwa umerekodi mziki mzuri ashindwe kukupromote.
For real.
Uzuri ni kwamba mheshimiwa ameniruhusu niwe part of the project, niweze kupeleka mashambulizi, niweze kusimamia vipaji.
Yo, yeah.
Sasa nashangaa Dodoma tunafeli wapi?
Yeah.
Wasanii wa Dodoma kama mnanisikia, this is opportunity.
Yeah.
Talatala tumenunua vifaa vya kisasa sana, tunahitaji talent ziende.
Yeah. For real. Na juzi kati imetangazwa tena kwamba nyie mtakuwa wasimamizi katika upande wa Miss Tanzania kanda ya kati hapa. Bana, kwa sababu pia mwezi uliopita niliandika kwamba tunahitaji wasimamizi wapya wa upande wa urembo, na hili Mwenyezi Mungu amelisikia na Tala Waves wanasimamia mpango mzima. Niambie pia mpango wake ukoje?
Mimi nafikiri this is a game changer kwenye upande wa ulimbwende, sababu naona upande wa ulimbwende waandaji wanakuwaga ni wale wale tu, wana team up with but this is similar equipment, similar materials, same strategies, same plannings every day, all the years.
Yeah.
Lakini sasa huu mzigo umekuja Tala Waves.
Yeah.
Imagine watu wameshaanza ku brainstorm kuanzia siku wamepewa dili kwamba this is how it's gonna look.
Alright.
Hii ndo mock up ya stage yetu. This is where the lights and this is exactly, hii ndo kata, hii hapa ndo yani ndo hiyo ndo runaway watapita mamodels ambayo ina blink blink. Unaweza ukatengenezewa runaway iko juu ya anga. I'm telling you.
Unamwona mtu juu?
Unamwona Miss anatokea kwa juu hivi kama malaika anakuja. Tala Waves, my man. We got this game.
Yeah. For real. Yeah. Kwenye upande wa entertainment music mmeshaonyesha kwamba nyie ni magwiji kwa muda mfupi huu, kwa jinsi ambavyo mmehudumia, lakini pia mmeingia kwenye ulimbwende kama ambavyo mmeongelea, ndo mmechukua kwa bado kutuonyesha kitu ambacho mko nacho. Upande gani mwingine ambao mnatamani kushambulia zaidi, ambao mnaona kuna fursa kubwa Tanzania itendei haki?
Fursa kubwa ni ya kufanya live band performances za bendi yetu.
No.
Bendi yetu sasa ndo bendi ambayo imeshikamana, inafanya vizuri. Kwa hiyo kuna album ya bendi, kuna album ya TID. Kwa hiyo siku moja tutaitana wana Dodoma wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu mimi nimeshakuwa mkazi wa Dodoma, naishi hapa na jenga mji wangu hapa.
Yeah, kabisa. Yeah.
Bado kuoa tu.
Yeah.
Hicho ndio kilichobaki. Wewe mbona uniulizi utapata lini mtoto akina nini? Unaniuliza tu maswali magumu na wewe. Zombe. Mbona huyu kakaza?
Kwani hujapata?
Sasa kausha. Let's get back to the business. Ndio maana nikasemaje tutaitana.
Yeah.
Tutaitana wote, tutaonyesha sasa jamani, sisi miaka yote kama Tala Waves, Heroes Band na Tala, hii ndio showcase yetu, tunafanya hivi. Tuna album zetu, tuna nyimbo zetu za wanamuziki wa bendi kama unavyoona bendi nyingine. Kwa hiyo what I think is missing ni show zile kubwa kama zile ambazo anafanya Diamond na ile bendi yake. Sasa uzione show za TID na Heroes Band na Fama na Malo, same stage, same setup, same arrangement, same promotion.
For real.
Kwa nini usije?
Lazima turuke.
Lazima mruke tena. Imagine ile siku ile tumewachaji regular seats watu wa kawaida shilingi 50,000.
Yeah.
Lakini umeona umati ule? Umeona umati?
Haijaitokea.
Haijawahi kutokea.
Yeah.
Je, tungefanya buku tano tano?
Cha ng'ombe yote.
Sasa mimi concert yangu ya kwanza ya Heroes Band nilikuwa nashauriana na bosi wangu engineer, nikamwambiaje siku tukipiga Chinangali Heroes Band nataka kiingilio kikubwa kiwe 20,000 kabisa, because I need people to sing along.
Yeah.
Tumeshakuwa family, mimi mwenyewe ni mgogo, unajua nakuja kama mgogo nakataa. Na ugogo unajua uangalia. Hebu nicheki vizuri wewe mtoto mdogo.
Para la kigogo.
Uone sumnio. Uone na wewe.
Noma. Kuna mtu anauliza hapa kwamba kwa ule uwekezaji wa ile stage music, lakini pia na ile sound ilikuwa inasikika pale, inaonyesha kabisa ina cost pesa nyingi sana. Mlikuwa kwa ajili ya kuweza kupata faida ama kuonyesha vitu ambavyo mko navyo kama Tala Waves?
Hii biashara ina njia mbili. Njia mbili ambazo sisi tumezifocus kama Tala Waves. Growing and establishing a proper entertainment company.
Yeah.
Kwamba watu hapa Dodoma si kuna sherehe za kitaifa, sherehe za kiserikali, matamasha ya kwaya, mahubiri ya wakina Mwamposa na wenzake. They can only depend on us because we have the quality.
For real.
Kwa hiyo ile stage ilikuwa kwanza kushowcase what we are capable of doing.
Mm.
Sisi tuna vifaa gani, tunaweza kufanya nini. Secondly, biashara siku zote inakuwa.
Mm.
Ukitaka kukua na biashara nzuri, lazima ufanye branding, ufanye marketing.
Yeah.
That's what we did, a big market pale wakati tunamfanyisha show Diamond. Ile ni market kubwa kabisa. Na sasa hivi sikudanganyi, ukiangalia poster za Nandy utaona pale Tala Waves wamesha team up.
Yeah. Yeah.
Nimepata call kutoka kwa Mheshimiwa Sugu, anataka kufanya show ya Professor J na Tala Waves. Nimepiga tena simu nyingine, wanataka kumleta msanii kutoka Kenya, Tala Waves ndo andae. Kwa schedule yetu kidogo imechangamka baada ya kufanya unyama ule.
Yeah, okay. Mm.
So sometimes you have to believe in yourself.
Yeah.
Lazima ujue kwamba mimi nataka kufanya hivi na siku moja nitafika pale. That's what exactly we are doing right now.
Correct. Mmetengeneza top level ambayo nikirudi nyuma kutazama ile stage ya BET ambayo ilifanyika hapa Bongo, naona kabisa mbona kama level zenu ni kubwa sana. Do you think kwamba sasa hivi hata BET matuzo kubwa yanaweza yakaja na aka team up na Tala Waves na jambo likawezekana?
Exactly, yani huko ndo tunapopangalia. Na sisi hatufanyi tu show zetu Dodoma. Tuna move. Mbona hii stage mpya imekuja, imeenda Arusha, imefanya kazi.
Yeah.
We can move it everywhere.
Yes.
Tuna resources. Unajua hizi logistic huwezi kuzipanga tu hivi ukana nini. You have to sit down as a team.
Mm.
Mnachukua hiyo rider, hiyo technical rider, mnaivunja vunja, mnagawana majukumu. Huyu kuna muda huyu anaendesha scooter, DJ mkubwa sana huyu, radio yake TBS, wana taifa linamkumba, taifa linamjua Tanzania.
Kweli, yeah. Ukweli na uhakika. Wanamjua.
Radio wa Tanzania yule, radio DJ wa Tanzania.
Eh.
Imagine alikuwa anaendesha nani kinani kishandu.
Yeah.
Anaendesha kishandu, oh, jamani mje, jamani, yani everybody is working extra extra miles.
Yeah.
Kwa hiyo sisi Tala Waves ukitupa deal bwana, wewe hakikisha kwamba umetupa mkataba and kazi yako itafikia vile viwango ambavyo wewe hukufikiria.
Nilikuwa naambiwa wasanii wengi wa Bongo hawatoi fedha, hususani wakiwa hata kama wanakihitaji kitu kizuri wanakiona. Na nyie Tala Waves tayari mpo hapo. Ni kwamba wasio wabaili tu kuwatumia nyie. Ama ni kweli hawana hizo fedha za kuweza ku team up na nyie?
Wasanii wanatuhitaji sisi Tala Waves sasa hivi.
Mm.
According to my perspectives, wasanii wanatuhitaji Tala Waves because tayari hiyo establishment ambayo tumeitengeneza inaweza kumfanya msanii yeyote akaonekana mkali kupitia promotion zetu na stage zetu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wasanii wengi kama nilivyokuambia, calls ni nyingi, calls ni nyingi, na unajua kabisa Tala Waves haipoi, Tala Tala Lounge haipoi.
Mm.
Kwa mfano mwezi huu ni mwezi wa mashambulizi sana. End of the month we are going to kill the town. Sisi tumeanzisha hii program ya sasa huwezi amini, yani hiyo Friday, Ijumaa, nyinyi watu wa radio mje Ijumaa muangalie vitu anavyofanya DJ John Dilinga. Kwanza crowd ni tofauti, wanakuja maspenders, wanakuja washua, wanakuja bana, wanakuja wanyamwezi mwanangu.
Mm. Yeah.
Wanakuja mashua kishiki nje mipira ya nguvu, ma VX tu, ma Vogue nini. Mimi ndio maana nikitoka pale nazunguka kwenye baa nyingine, nakaa kwenye gari nalia. Mbona mnafanya nini? What are you guys doing? Kwa hiyo ile Ijumaa ile tulivyoitengeneza, ile Ijumaa tulivyoitengeneza ni especially for the people who have the money.
Eh. For real.
Corporate. Watu wasio kuja, unaweza kwenda sehemu nyingine ukakutana na watu wengi wamekaa wananuka jasho.
Yeah.
Unajua mimi kuna club nyingine nikiingiaga Dodoma navaa mask, yani navaa mask mbili na kaa hiyo nasema bana, there's too much heat.
Eh. Unakuwa mikizombi fulani hivi.
Mamaski kama matano matano hivi. Piga mask na magloves na yes. Lakini ukija Talatala Friday unakutana na crowd ya kijanja, crowd ya watu wenye pesa, crowd ya watu wameenda.
Yeah.
Sasa hii Ijumaa hiyo ya mwisho wa mwezi tarehe 31 nataka niwadokolee tu, kutakuwa na hiyo the vintage night of the legend. So unajua maana ya vintage?
Mm.
Watu wanarudi kizamani.
Mm.
Kama magari, mimi mwenyewe nitaendesha gari la kizamani. Au vipi bwana? Yani kama kuvaa, watu watavaa kizamani, yani watatumia pesa kizamani, yani ule unyama wote utakuwa kwenye vintage.
Yeah.
Lakini usiku huo utasindikizwa kiaina kabisa. Haijai kutokea DJ wa old school akateam up na J-Mo na TID wakapiga the best, the best of J-Mo and the best of TID usiku wa vintage tarehe 31 hiyo, the nights of the legends, Tala Tala Lounge.
Oh, yeah. NTA.
Mtoto mdogo ukija umevaa nguo zako sijui za nani na kupiga chini uingii.
Mwambie kabisa umekuja si umevaa, wewe uingii mtoto mdogo.
Yeah, noma. Na hii Tala Waves, umeongea kuhusiana na kizamani hapo. Ni kwamba hii ndio imesababisha wewe ukakataa show ya miaka 30 ya Bongo Flava.
Unajua tayari umeshachukua mkataba wa mtu. Alafu sasa yani you are the leader. Wewe ndio kiongozi wa hiyo kampuni. Unafanya marketing ulali. You're the head of marketing and entertainment. All eyes on you.
Yeah.
Yaani ukikosekana masaa matatu hata Diamond mwanza, mbona Top hajakuja kunipokea airport vipi bwana? Top anaumwa.
Yeah.
Anamuuliza bosi. Bosi anamwambia Top bwana yuko Kenya anaingia sana, amechelewa, alienda kufanya promotion ya kazi yako.
No.
You know what I'm saying? So all eyes on me. And even I missed one point, itachelewesha kitu. Kwa hiyo tayari nina mkataba na mtu na nina kazi za mtu. Kutokwenda kwenye miaka 30 sio kama nimekataa, hapana, tayari nina kazi za watu. Siwezi kuacha kazi za watu, tayari nimeshasaini mkataba. Kwa hiyo wao walichelewa kuniambia, lakini nimewapenda na nimependa kitu wamefanya, and I will support them anytime they need me, I will be there.
For real. Ungetamani kije Dodoma?
Ikija Dodoma, I say sasa si umekuja kwangu kabisa. Wao wenyewe akija Dodoma, Madii mwenyewe akija Dodoma, mjomba uko wapi?
Yeah.
Yaani hakuna mtu anakuja Dodoma aje kunipigia simu. Labda tu Mama Samia Suluhu ndo akija Dodoma aniambiage. Sababu yeye ndio number 1 rais wa nchi. Nimekubali mama, usinipigie simu maana naweza kuchanganyikiwa.
Yeah.
Kiniambia, mwanangu Khalid,
Nongwa.
I'm fired.
TID anakuchukulia na nani Dudu Baya anakuchukulia kama umesnitch hivi.
Dudu Baya ana matatizo na kila mtu. Unajua vitu vingine unaviacha tu.
Yeah.
You don't have to speak on anything. You don't have to speak on everybody's mind. And you're not, haujaletwa duniani uongee on behalf of people.
Yeah.
Kila mtu ana matatizo yake.
Yeah.
So unajua tena kama walivyosema, fisi alialikwa siku moja fisi, na kuhadisia stori zangu. Fisi alialikwa kwenye shughuli mbili zinafanyika muda mmoja.
Yeah.
Au vipi bwana? Kwa mfano moja inapigwa talatala nje pale, au vipi? Moja inapigwa chako ni chako. Lakini zote zinaanza saa 2. Alafu manyama ya kutosha. Sasa ndo kwenye matando pale, huku chako chako huku talatala. Fisi huku anasikia manyama ananukia, huku anasikia manyama. Fisi anakwenda mbio huku anataka kwenda. Fisi akachanika. Fisi kachanika baba. Fisi kanizingua kweli. Fisi alichanika vipande viwili, anataka karamu mbili. Hicho ndo kitachotokea kwa ndugu yetu.
Yeah.
Achana na vitu vingine, wewe just live your life.
Yeah.
Unajua kuna watu wengine wanawaharibia biashara.
For real.
Unajua kuna moment alizungumzia, yani unajua eti talatala ile pale ile ni baya vichochoroni.
Yeah. Kama unapiga show kwenye kiingilio bia.
Unajua hiyo ni kama vile mtu kuja kwenye ofisi yako kumwaga mafuta ya taa au kumwaga petroli na kuwasha moto.
Yeah, kweli.
Yeah. Ni investment azofanya engineer na resources na talent ambayo tumeweka, unasema vichochoroni, hiyo ni hatari sana. What if we fight back?
Yeah.
Sababu yeye anatuharibia biashara yetu na sisi tumharibie biashara yake.
Yeah.
Kuna vitu unatakiwa, you don't have to cross the line. Hii biashara hii, this is music business. Ni mbaya.
Mbaya.
Ni mbaya. Mimi ukiniharibia biashara yangu hivi, ukiniongelea watu waseme uchochoroni, mimi sikubali.
Umemsamehe?
Yaani mimi naweza kukamsamehe, lakini nyuma mimi na watu wangapi?
Yeah.
Watu wangapi tunawalipa mishahara?
For real.
Come on, tunatumia pesa ngapi? Alafu unasema vichochoroni, yani you're killing our business. You might end
Badly.
up hurt, my friend, I'm telling you.
Yeah.
Kabisa. Kwamba mimi namwachia Mungu tu. Sababu najua mwisho wa ubaya ni aibu.
For real.
You can't just say something bad to everybody. Mara hawa nani, mara hawa nani, mara hawa nani, mara hawa nani. We ni nani? Who are you, by the way? You're nothing.
For real.
You don't even have the spine cord, man. You walk like a nya, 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 nya. Interview imeisha. Jamani, mimi have work to do. Natakiwa niende kwenye bendi yangu. Bye.
It's 9 April for Dodoma FM, ladies and gentlemen.
Anything else?